Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa Wote, jambo lingine ambalo ningependa kuzungumza na baba paroko hapa na mkurugenzi wa mawasiliano ni kuhusiana na tegemeza jimbo Katoliki la Bagamoyo. Baba, tegemeza jimbo ndio kwa mara ya kwanza jimbo jipya mnaanza, lakini faida mlionayo nyinyi mmetoka Dar es Salaam ambako mnajua nini kinafanyika. Mmejipangaje Nyakasangwe kwa ajili ya tegemeza jimbo la Bagamoyo? Baba Askofu Stefano Msomba akiwa na matarajio makubwa ya kuhakikisha kwamba anaanza vema katika hatua hii ili kulijenga jimbo.
Nikushukuru kwa swali.
Ndio.
Niseme kwamba wote tunafahamu umuhimu wa kulitegemeza jimbo letu, na hasa tukijua kwamba nyakati hizi majimbo mengi yanajitegemeza yenyewe.
Ndio.
Wafadhili ama zamani tuzoee kusema wajomba, huko mtaani wanasema sponsors, wamepungua sana.
Yeah.
Na hivyo ni muhimu sana kulitegemeza jimbo letu sisi wenyewe, tujitegemee sisi wenyewe. Misaada imepungua na wahisani sio wengi. Nikikaa upande wa swali lako kwamba tumejipangaje, sisi tumejipanga kama miaka yote ambavyo tumekuwa tukijipanga, kwa sababu ni utaratibu ambao umezoeleka kwa huku ukanda huu ambao tumetokea Dar es Salaam. Siwasemei wengine, nikisema upande wetu sisi tumejipanga na tuliweka kabisa malengo yetu tangu mwanzo, kabla hatujajua kwamba tutakwenda jimbo jipya la Bagamoyo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumejipanga, narudia tena narudia hayo hayo kujipanga, maana yake tumeweka mikakati yetu kwamba kila jumuiya itashiriki kwa kutoa kiwango fulani, na Wakristo wenye mapenzi mema pia tumewagusa. Kwa hiyo kuna kiwango fulani hivi tumekipanga.
Je, hicho ni siri yenu.
Hiyo ni siri yetu.
Hicho ni siri yenu.
Tumejipanga na naamini kwa hali yetu kama unavyoona tuna ujenzi na maeneo ni mapya, lakini hatuwezi kusema hatutoi mchango huu kwa sababu tumebanwa au tuna nini.
Ndio. Ndio.
Tunajua Baba Askofu yuko na mahitaji mengi. Hata pale anapokaa pana mahitaji mengi sana pale nyumbani wa askofuni, lakini tunajua ofisi hana, kanisa letu bado ni dogo, namaanisha kanisa kuu la jimbo, yani cathedral, na ni la kihistoria.
Ndio.
Sijui kama unaweza kusema tuliongeza au tufanyeje, sidhani, itabidi ajenge. Kwa hiyo kuna mahitaji mengi, kusomesha wa seminari, ikitokea kwa mfano padri ameugua, mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini naamini sisi tutatoa kwa kiwango kwa kadri Mungu alivyotujalia, tutamunga mkono askofu wetu.
Mambo ni mengi sana.
Na niwaombe basi maparoko wenzangu katika parokia zetu hizi ambazo zinaunda jimbo jipya la Bagamoyo, tufanye kweli vile inavyopasa. Tumtolee Mungu kwa moyo mavuno ambayo ni sahihi, ili baba askofu naye atapoona tulivyotoa kwa usahihi, kwa upendo na kwa ukarimu, kwa kadri Mungu alivyotujalia, atapata hamasa na atapata nguvu ya kuendelea kutuongoza na kututumikia na kuhakikisha utume unasonga mbele vizuri kabisa katika jimbo letu jipya.
Wape neno Wananyakasangwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Wanaparokia wenzangu, mimi mara zote tumekuwa tukizungumza maneno yangu kwamba tupendane, tusaidiane, tumpende Mungu, tuombeane, tushikamane, tuijenge parokia yetu. Na kwa sasa tushikamane, tujenge jimbo letu jipya. Maana jimbo letu ni miongoni, parokia yetu inaunda miongoni mwa hizo parokia zinazounda jimbo. Kwa hiyo tushikamane kama tulivyozoea kushikamana, tulijenge jimbo letu, tuijenge parokia yetu na tujenge imani nzuri na sahihi katika mazingira yetu haya ya Nyakasangwe. Ufalme wa Mungu ujengeke kati yetu.
Kama ilivyo vema na haki kumshukuru Mungu kila wakati, nasi tunamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mapadri na watawa wote ambao kokote ulimwenguni wametoa maisha yao kwa ajili ya uinjilishaji, akiwemo Father Joseph Nkusi, padri mdogo kuliko mapadri wote ndani ya jimbo Katoliki la Bagamoyo. Baba, mimi nakushukuru tena, tutakuwa pamoja na mimi nawaombea Wananyakasangwe kwa maendeleo mlioyapiga hapa ya ujenzi wa nyumba ya mapadri na namna mnavyoenda, basi naamini kwa vile mlivyowekeana, kwa kuwa ni mwaka wa kwanza ndo mnaanza, mtatembea vema.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Na mtazamaji kutoka hapa Nyakasangwe, mimi ni Filipo Josephat Kizale, niseme asante kwa kuwa nasi. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na daima kumbuka MuPhilip Media, injili kwa wote, na sisi sote ni wamisionari.